Asante sana Moses Wanjala. Mtazamaji wangu, tuingie tena katika siku ya Labor Day, na kazi ni kazi, na bila shaka uzee ni idadi tu, ndio msemo unaothamini Bi Julia Njeri wa miaka 68 ambaye ni seremala hodari. Anafanya kazi ambayo mara nyingi imetengewa wanaume. Jimson Ndung'u na taarifa zaidi kutoka eneo la Molo.
Inaaminika kwamba chochote mwanaume anaweza kukifanya, mwanamke anaweza kukifanya bora zaidi. Tumetembelea tarakana ya Julia Njeri tuweze kubaini msemo huo ni wa ukweli.
Customer huwa wanakuja hapa kwangu, huwa wanafurahi sana. Wengi hata wanakujaga tu kuniangalia penye mimi nafanya kazi. Wanasemaga wananiona tu wakiwa kwa barabara. Wanakuja tu waone penye mimi nafanya kazi, wanasikia furaha sana wakiona ni shosho. Mtu anataka kitu yenye hayuko kwa display, anasema anataka kupima, hawakuwa na wasiwasi. Anasema nikiweka pesa yangu kwa shosho, ana uhakika kwamba iko katika mkono mzuri, haitapotea. Na mimi huwa nawekea watu hata mwezi. Kuna wengine anakuja na acha pesa zake zote, anataka kitu, anaenda na kasi, anaenda akipata mambo mengine huko, anaenda na kaa, mwezi inaisha, akikuja hapa anakuta ile kitu yake alitaka iko tayari. Huwa anafurahia sana. Na ninasikia vizuri sana nikifanya kazi juu nasemaga nifanye kazi, niweke msingi, hata nikienda retire nitapata kitu ya angalau ya kukula, sitakuwa nikisumbua watoto yangu. Sababu hata saa hii wanafurahiaga sana, wanaona mama yako anafanya kazi, wanapenda, wanasikia sana vizuri, sababu hata wao ndio wanakuja kuniambia niwasaidie.
Mimi niliandikwa na Shosh, nilikuwa mwanafunzi wake. Nikiwa mwanafunzi wake nimefanya kwa muda wa miaka 3, na kwa huo muda wa miaka 3 nimeweza kufungua kazi workshop. Baada ya Shosh kunifunza kazi, niliweza kufungua yangu na yangu ndio hii hapa hivi. Nimeweza kupambana, nimeweza kuajiri vijana pale hivyo. Kuna mama pia wako pale ndani na nimeweza kupambana kabisa baada ya Shosh kunifunza kazi.
Na niye ametundia vitu hizo, vitu za nyumba, furnitures, vitu, makabati, viti, nini, hizo vitu zote za nyumba. Na huwa ni mzuri sana. Hata huwa anachukua pesa kidogo kidogo, yani kwa kulipa ni kidogo kidogo. Oh, sisi kama makastoma huwa tunamwaminia na pesa zetu. Juu mafundi wengi si wafundi wa kuaminika. Watu ukiwapea pesa ukiendea kitu mnasumbuana, lakini hapa kwa Shosh mambo ni shwari.
Msemo huo nimeweza kubaini kwamba ni wa ukweli kabisa, kwani Bi Julia Njeri ameweza kuwafunza vijana wengi kazi na vijana hao kupata ujuzi wa kutosha na pia kwenda hapo nje na kuajiri vijana wengi zaidi. Kwa sasa sina la ziada ila kukurejeshea ushukani studio kutoka hapa Molo, kaunti ya Nakuru. Jina langu ni Jimson Ndung'u.